John, we ni pastor pia. So as a pastor, how do you balance? I think you should be, I think huu best yako we hufai kuwa unaelewa biashara yake.
Hapana, unajua kuna kitu moja mimi naambiaga watu wengi na ni ukweli. King'ori ni vizuri, unajua watu wengi hawapendagi kuwa open. Mimi ni pastor. Lakini mimi nakuwa pastor ambaye nimeokoka 80%. Nimebakisha 20% ya kuangalia vile hali inakaa na vile dunia inakaa. Sasa mimi si pastor ati utanishinda ukinipata ati kwa kanisa, natembea mpaka mahali makahaba wanakaa kujiangalia vile.
Na uko na kanisa yako, so inamaanisha 8 out of 10 Sundays ndio wewe upreach kwa church yako.
Si ndio? Lakini sasa kama niko town Sunday, lakini siku nyingine kuingia mashimoni kuangalia vile hali inakaa, unaingia huko unaona vile inakaa. Juu sasa usipoingia ingia uangalie, ni makosa sana kuhubiri Bible, ni kuhubirie mambo ya Rahabu alikuwa na Marama wako hapa River Road. Ni makosa sana nisimame hapa nianze kuambia story mambo ya Musa, mambo ya Haruni, mambo ya Jacob.
Auogopi Yesu atarudi ukiwa umeingia hiyo pande ya 20%?
Hapana. Lazima ukae ukijua ya kwamba lazima tuna learn na ile mambo ambayo tunapitia in this world.
So umeokoka 80%, ingine ni ya uchawi.
Hii ingine ni ya kuangalia vile hali inakaa ya dunia.
Okay.
Lazima unapita unajua huyu mtu ni mchawi, uchawi unaendaga namna gani? Unajua ule ni mwizi anabebaka namna gani? Si unasikia kama inakupigia story vile watu wanaibia na dawa.
Yeah.
Unakuja unasalimiwa, unakoniwa mali yako na ni dawa.
Na sasa utaambiaje watu Yesu anaponya, Yesu anatosha na
Lazima tuwe tu mambo ya kuponya Yesu, Yesu aponyi.
yeah.
Mimi si ati Yesu anaponya. Mungu ndiye anakupenda wewe na wewe mwenyewe unajipenda. Sasa usingojee ati Mungu akuje akuponye. Kama umegonjeka kunywa dawa. Kama uko na njaa kula chakula. No, hakuna kile inaitwa miracle.
Okay.
Hatunangojea ati miracle pokea uponyaji. Lazima ukunywe dawa.
Na sasa mbona huamini in miracle but unaamini uchawi inaweza fanya kazi?
Uchawi inafanya kazi. Unajua uchawi ni kitu ambaye kimepikwa.
Basi wewe ni 80% dunia, hii 20% ingine ndio.
Ni ya kuangalia hali ya dunia. Kuangalia hali ya dunia. Hii dunia ni vizuri King'ori tuongee kitu inaitwa ile maisha ambayo tunapitia kwa saa hii. Ni makosa sana tuanze kupiga story ya kwenda mbinguni vile utafika mbinguni na tunafikiria vision 2030 inakaribia 2030. So mimi huwa na hata nikipirichia vijana huwa nawapirichia wasiibe, wakae watu wazuri, tugojee 2030, tugojee 2040. Si mambo ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni makosa sana kwenda saa hii. Saa hii ni 2030 tunafikiria vile tutakuwa 2030.
Okay. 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 Na sasa hizi zingine, okay, hiyo sasa uchawi ni on another level. Ike, ukiamka ujigonge kidole vizuri tu vizuri. Unaona kale kwa kakona ya bed hivi. Message gani inakam kwa mind?
Si inaniharibia tu siku hivyo, ama niamke nifungue gate ama mlango, kitu ya kwanza nione paka black.
Huo dem amekaa karibu nawe amefanya
Huwa wanasema ni bad luck, lakini Kings, unajua umechukulia historia ya uchawi na superstition kama ni kitu ya Afrika, na hii ni kitu inafanyika hata kwa wazungu.
Inafanyika.
Juu hata kuna mchawi mwingine anaitwa Dynamo, wanasema huwa ana influence football matches mingi. Kuna wachezaji England wengi, yeye ndo hawezi ingia kiwanja wa kwanza, lazima aingie wa mwisho. Kuna wengine ni magician.
Dynamo ni magician.
Kuna wengine akiingia kwa kiwanja asiposhika hiyo laini, hata akikuwa na game nzuri.
Oh, so basically kwa hiyo confusion, mchawi ni magician wa kienyeji.
Ni kitu universal.
Unajua tukinapoongelea uchawi kuna mambo mengi. Kuna majini na majini wako. Kwanza mkubwa wa majini atakuwa Maimuna. Haya, kuna uchawi. Haya, kuna beliefs na kuna wale watu wa beliefs. Lakini ukweli ni kwamba kuna wachawi, kuna majini na watu wanafanyaga kazi.
Na wewe hizo vitu za kama sahii ukijikuna mkono unaamini utapata do?
Inategemea umejikuna mkono namna gani. Maybe uko job, maybe umejikuna juu uko job, pesa inakuja. Maybe kuna mahali unagojea. Sasa pia naye hiyo ni belief, hiyo ni kubelieve. Lakini sasa kuna ile ya kubelieve ya kwamba nimejikuna lazima upate. Lakini juu ya belief yako kuna mahali kuna target.
Lazima upate kitu.
So inakuwa ni ile target yako na inasababisha jikune, inakuwasha.
Ndio inakuwasha.
Juu lazima kuna target, unajua sana mwisho wa mwezi lazima pesa ingue. Unaweza kusikia hii mkono haijaguza pesa muda mrefu. Hiyo ni kubelieve. Lakini huwezi kujikuna mkono upate pesa, lazima uwe kuna mahali uko na target.
Na si unaweza jikuna mkono uokote pesa ikae ni kama ilikuwa hiyo design.
Pia unaweza kujikuna ujipate naye upate pesa mbaya. Kwa mfano, unajikunaga mkono unasikia pesa, unavuta wewe town. Kuna watu wanakujaga wanaangusha pesa kibuda.
Wewe unakuja unaona pesa imepangwa, unaona hii ni noti ya ngiri, wewe unakuja kama inachukua. Sasa ukishachukua unaweka kwa mfuko. Ukisonga mbele unapatwa na mtu mwingine nyuma yako, anakuambia hebu simama, hiyo pesa uko nayo, hebu tugawane.
Ah.
Sasa wewe ukiwa gani ndio umechukua, tugawane. Sasa katika harakati hiyo anakuambia hapana, wewe kama umegawa, sasa kwanza unaporwa ile uko nazo, na kumbe ile ni makaratasi iko juu.
Oh, hiyo ni style ya conman siku hizi.
Hiyo ni story za Coleman.